Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuungana nasi kwenye taarifa za Jukwaa la KTN. Muda usiokuwa mrefu Levis atakuwa akitueleza mengi zaidi kuhusu uvuvi katika kaunti ya Migori, lakini kwanza kabisa tuangazie taarifa zaidi ambapo huduma za matibabu katika hospitali ya rufaa ya Msambweni iliyo kaunti ya Kwale inayohudumia wagonjwa kutoka eneo nzima la South Coast zimelemazwa baada ya jenereta ya kipekee inayotoa nguvu za umeme kuteketezwa na moto mapema leo. Wagonjwa wanaohitaji huduma za x-ray na huduma zingine zinazohitaji umeme wamekuwa wakilazimika kutafuta huduma hizo kwengine. Moto huu unasemekana kuzuka mwendo wa saa 9 alfajiri kuamkia leo na kusababisha taharuki katika hospitali hiyo. Hata hivyo, zimamoto walifika na kufanikiwa kuuzima huku wagonjwa wakiondolewa hadi eneo salama.
Jana jioni nasikia imekata tena mpaka Charo akaweka.
Nimefika nikapatana na hakuna stima. Nimepata Msambweni Hospital mahali kuna kaa generator, transformer imechomeka. Sasa ninashindwa venye matibabu yataweza kufanyika kwa sababu ya hakuna moto na mgonjwa lazima akuwe na moto. Yuko pia kijana mwingine tulikuwa tumekuja kuona, alikuwa afanywe pelekwe theater leo na hakuna stima. Sasa siwezi nikajua venye hiyo kitu itaweza kuhappen.
Management ya hospitali wakishirikiana na stakeholders waliweza kuevacuate wagonjwa ambao walikuwa sehemu tofauti tofauti, na hatukuweza kupata kisa chochote kibaya kutokana na wale wagonjwa, na moto pia uliweza kuzimwa kwa wakati ambao ulikuwa mzuri, ndio sababu moto haukuweza kuenea kwa haya majengo.
Baadhi ya wakulima wa shirika la Ng'enda Limited, wengi wao kutoka maeneo ya Gatundu Kaskazini na Kusini katika kaunti ya Kiambu, sasa wanataka mizozo ambayo imekuwa ikikumba shirika hilo kwa muda mrefu kutatuliwa. Wakulima hao walifanya maandamano hadi uwanja wa michezo wa Gatundu wakilaumu uongozi wa shirika hilo kwa kushindwa kutatua kesi za mara kwa mara mahakamani kuhusu ardhi ya shirika hilo. Kumekuwa na mzozo wa muda mrefu unaohusu umiliki wa ardhi yao iliyo eneo la Makuyu, kaunti ya Murang'a, kati yao na bwenyenye mmoja na wanawe watano, licha ya tume ya ardhi mwaka 2016 kuamuru kuwa ardhi hiyo ni yao.
Tunataka shamba letu la Ng'enda. Uhuru tunataka.
Ningetaka serikali itusaidie kupata hii shamba yetu juu hii certificate ni ya shamba. Na kutoka wakati nianza kufuatilia hii shamba ni miaka mingi sana, kama miaka 10. Na bado ile kitu tunapatanga huko ni kuitiswa pesa, shamba itapatikana miaka 10 imepita. Na ile shamba tuko nayo kwa Gicagi ni kiasi sana. So tunauliza serikali tusaidie tupate shamba ili tuendelee na maisha.
Ndio tunataka hiyo shamba tuirudishe mkononi wetu kwa ni serikali, kwa sababu sisi hakuna pesa ya kuendelea na mbele na kesi. Nataka kuuliza president wetu na ni mtoto wetu tunapenda sana hiyo shamba aendelee na mbele na kupatia wale wa mama wale wanapaki ndio tupatie.
Mji wa Malindi utakuwa mwenyeji wa maonyesho ya wiki moja kuhusu siku ya kimataifa ya Waitaliano. Kutakuwa na vifaa vya kitamaduni na vyakula tofauti vya Kiitaliano. Mamia Waitaliano wanatarajiwa kuhudhuria hafla hiyo. Maeneo ya Watamu na Malindi yana idadi kubwa ya raia wa asili ya Kiitaliano waliowekeza katika biashara mbalimbali.
Oh, you're just coming to smell. Smelling now. Okay.
Today you will see on the table we want to highlight the eggs, highlight the vegetables, highlight the bread, the things we grow up with. Us personally, for example, as a Leopard Point, we chose to promote gnocchi di patate and minestrone. Those are things coming from the ground. Those are things we are happy to have at home. We hope Everybody comes to join the festival in Malindi because this is a big opportunity for
We are promoting the International World Week of Italian Cuisine Festival, which for the first time will be hosted in Malindi next week from Wednesday 27th November up to Sunday 1st December. This is a good chance for Malindi because in Malindi since 40 years there is a very big Italian community, and one of our excellence is food and food culture.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo sitaki kuchukua muda zaidi. Namwona Levis Musumba yuko tayari na makala yetu ya kila siku ya Jumanne ya Kilimo Bora, ambapo tunajitolea kukuelimisha na kujielimisha wenyewe kuhusu jinsi ya kuimarisha kilimo na ufugaji. Leo ni zamu ya vijana kutoka eneo la Nyatike, kaunti ya Migori. Hebu nimpishe Levis atuelimishe na mengi zaidi.